Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia,
Karibu tena, mimi mko nami pamoja nami mwenyeji wako Arnold Rubinza.
nami ni Enos Mwakalindile.
Tupo katika kuendelea kukuletea mfululizo wa mafunzo haya ya miongozo kupitia Biblia, lakini tukimwangalia hasa Yesu Kristo namna ambavyo anaonekana katika maandiko haya.
Mm. Yeah.
Na siku ya leo Jumanne tunaenda kuangalia upendo ambao hauna masharti, unaotolewa bila masharti yoyote.
Mm. Mm.
Na jana tulikuwa tuna somo zuri ambalo lilikuwa linatuonyesha namna gani ambavyo upendo hautokuwa na malipizo, upendo ambao haugeuzi shavu la kushoto kwa shavu la kulia, jino kwa jino, lakini upendo ambao unaita
Yeah. Mm. Mm. Mm.
bila kukumbuka historia yako ya nyuma, ukitaka fadhili zake uendelee kuwa pamoja katika ushirika wake na nani.
Mm. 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 Na Mungu.
Basi kabla ya kuanza somo letu tuweze kupata ombi.
Amina.
Tunakushukuru Mungu mwema kwa baraka zako tele, kwa rehema zako nyingi.
Mm.
Umekuwa pamoja nasi tokea jana na hata leo pia umetulinda.
Mm. Mm. Mm.
Tunapokuwa tukifungua maandiko haya, nuru yako ikatuangaze, tukapate kuona uso wako ulivyo mzuri, upendo wako unavyodhihirishwa katika maandiko haya.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Mm. Amina.
Bila masharti
Upendo bila masharti. Tena hii naona pia nayo inahitaji tungeiweka pia upendo wa uhuru.
unaotolewa upendo wa uhuru.
Yaani maana focus haipo kwa mpendwa, ipo kwa anayependa.
Sawa.
Kwamba yani Mungu anapenda, yuko huru kupenda. Yaani hata asipopenda bado anaweza, yani hata asipofanya hayo anayokufanyia bado yeye ni Mungu. Yaani yeye bado ni Mungu.
Habadiliki, haitoi.
Yaani yuko huru katika. Hebu tuende katika Yohana, tofauti kati Matendo ya Mitume
17.
17 mstari 25, tofauti ya Mungu mpendwa na viumbe wanaopendwa.
Sawa sawa. 17:25 anasema, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Yaani yeye ndiye anayetoa tena kwa uhuru. Sasa turudi ile ya jana, unakumbuka yule mwanamke kahaba.
Yeah.
Sasa mtu anaweza kusema, Hosea amemrudisha ndani. Hosea vipi? Anasema bwana, yani kwa kweli mimi kuna vitu ninavimisi hapa. Anaweza kusema, au bwana mimi bwana sina mtu wa kunipikia bwana. Au yani kama namhitaji ndio maana nimemchukua hivyo hivyo.
Sawa.
Yani wewe ninyi hamjui matumizi yake, lakini mimi najua matumizi yake, namhitaji. Yani Mungu haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Bila masharti, sio ndio mimi nasema hata bila masharti hii kidogo kama haingii vizuri pale. Yani si kwa sababu anategemea, ni tegemezi wetu sisi.
Bila vigezo. Sawa.
Tusipoimba sifa na nini huko hapa hawezi kulala, hawezi kuamka, hawezi kuwa Mungu.
Hawezi kuwa
Eti kwa mfano nchi hii rais yake ni nani?
Mama Samia.
Mama Samia.
Mama Samia
Ikatokea wewe unakataa kumtambua, anaendelea kuwa rais au aendelee?
ataendelea kuwa rais.
Nani anayemhitaji mwenzake kuliko mwingine kuliko, nani anamhitaji mwenzake zaidi?
Wananchi.
Okay, na mimi nasemea wewe hasa kama uko kwako wewe.
Aha, okay. Kwa mimi namhitaji Mungu zaidi.
Aina kati ya wewe na Samia.
Na okay, mimi namhitaji Samia zaidi kuliko hata Samia anamhitaji.
Kuliko hata wewe Samia. Maana ana watu wengi.
Wala na watu wengi.
Mahali fulani Yesu akasema, yani hata msipoimba nini? Mkiwakataza hao watu wasiimbe, hata mawe. Unajua kuna kitu hapa ambacho unakiona. Eti unakiona kuna kitu fulani unachokiona. Yaani upendo wakati mwingine tunautafsiri ni kama fursa aidha ya kujitajirisha au ya kupata tusicho nacho.
Sawa.
Kwa nini utafute watoto? Kwa nini utafute marafiki? Ni kwa ajili ya kukukamilisha, yani kukujaza, yani kukunani hivi. Sasa huko nyuma tulishazungumza uitikio sahihi wa Mungu anayependa. Pia Mungu anahitaji uitikio sahihi, ndio ni haki yake.
Anahitaji utikio zaidi.
Aliyependa, kwa mfano huyo Harlot wewe amekuleta humu ndani, ni haki utulie humu ndani, si ndio hivyo? Sasa lakini ni kwa faida ya nani?
Kama ingelikuwa kwa faida ya Mungu, tungesema basi Mungu kweli ana uhitaji, anapenda, anatupenda kwa sababu yani pasipo sisi hawezi. Lakini kumbuka, kuna kitu fulani ambacho tunajifunza katika Yohana sura ya 17 mstari wa utukufu wa Mungu, uwepo wa Mungu hata kabla ya uumbaji kuwepo. 17 mstari 24.
Anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu.
Ishia mpaka hapo. Yaani ombi la Yesu, anaenda msalabani hivi, anaomba akikumbushia ya kwamba yani ninaomba ukaudhihirishe ule upendo ambao ulikuwepo kabla ya ulimwengu kuwepo. Hivi unajua upendo uliodhihirishwa ambao ulikuwepo kati ya Mungu na Baba, na Mungu Mwana na Mungu Mwana uliokuwepo ulikuwa wa namna gani? Hivi unajua Mungu alikuwa ni Mungu, Mwana alikuwa ni Mwana hata kabla ya ulimwengu kuwepo, na walikuwa wanapendana. Mungu ni mmoja. Sasa anasema ninachoomba tu sasa hivi, hitaji langu, ombi langu ni kwamba hawa nao waacha hao wanafunzi hao, uwalinde, uwatunze, ukawashirikishe lile upendo, wakalione na wao.
Amina.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu katika pendo, katika Utatu Mtakatifu, hata kabla ya uumbaji kuwepo, alikuwa amekamilika
Sawa sawa.
katika uwezo, katika uzuri, katika ushirika uliojitosheleza. Baba alimpenda Mwana, Mwana alimsikiliza Baba, Roho Mtakatifu alijaa.
Sawa.
Sasa anasema kabla ya ulimwengu kuwepo. Hii inatuonyesha kwamba ulimwengu kabla haujakuwepo Mungu alikuwepo. Kwa hiyo ulimwengu ndio unamhitaji Mungu na sio Mungu anauhitaji ulimwengu. Okay, Ufunuo sura ya 4, wakati sifa zinamwagwa sasa,
Ufunuo sura ya 4 wakati sifa zinamwagwa.
watu yaani kwa mfano sasa sisi ambao Yesu aliomba kwa ajili yetu tukauone upendo ule, tunapouona tunaitikiaje? 4:11, jinsi tunavyo, Yohana anasimulia jinsi ambavyo watu waliokombolewa wanaimba.
Ufunuo 4 fungu la 11. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa.
Tunamsifu kwa vipi? Wewe ndiye uliyeumba kwa mapenzi yako, sisi tuko kwa ajili yako, tumetoka kwa. Matendo sura ya 17 nayo anaeleza vizuri sana, yaani kwamba wanadamu wote, vitu vyote vinatoka kwake, vinarejea kwake.
Kwako. Ya kwake.
Huu ni upendo unaojitosheleza.
Sahihi kabisa.
Tukisema usio na masharti, kwa lugha nyingine ni kwamba hauna mapungufu, ni upendo huru.
Upendo huru kabisa.
We ni mahuru, sio mahuru?
Mahuru.
Mahuru kwa maana gani? Kama hii ya Baba.
Mahuru ya kwamba kama ya baba.
Hivyo naomba niulize, hivi kwa nini tunawapenda au tunawapenda pia watoto wetu, mama zetu?
Kwa sababu
Kwa sababu pasipo wao tutatoboa.
hapana. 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 Mimi naona upendo wetu kwa wanadamu wenzetu. Upendo wetu sisi kwa wanadamu wenzetu. Okay, saa nyingine inategemeana. Mwingine ni kutokana na vitu anavyopewa,
Sasa nitavikosa.
nitavikosa.
Ngoja nitoe tu shikamoo, kwa sababu nisipotoa itakata.
Ugali spot utakata. Lakini kuna wengine wanapenda kwa sababu nao wamependwa. Anataka arudishe pendo.
Sasa hao ni waliokomaa.
Au waliokomaa.
Kwa mfano hao wanaoimba katika Ufunuo sura ya 4:11, anasema ni kwa sababu vitu vyote vinatoka kwako na vinarejea kwako, yaani wewe unastahili.
Kwako.
Lakini sio kwa ajili ya kupata, ni kumrudishia vilivyo vyake tu, yani kumrudishia fadhila zilizo zake.
Sawa, kurudishia.
Au ni ukomavu.
Huo ni ukomavu.
Na mimi nasema hata katika upendo wetu sisi kwa sisi, wakati mwingine tukienda tukiwa na upendo wa masharti ule wa kusema nakutegemea kwa sababu sina jinsi, nategemea ada kutoka kwako.
Unanipa sisi.
Yaani kwa lugha nyingine, akiacha kutoa ada, ushirika umekomea hapo hapo.
Umeisha.
Upendo ndio umeishia. Kwa hiyo upendo uko kwenye vitu, sio kwa mtoaji wa vitu.
Sio kwa mtoaji wa
Na kwa lugha nyingine utakuwa wewe utakuwa kama kitu, sio mtu.
wewe.
Yani kiumbe ambaye ameumbwa kwa sura ya Mungu anatakiwa kuitikia kama Mungu anavyoonyesha. Haleluya, haleluya. Rafiki yetu, somo la leo bila shaka linatupa changamoto kubwa sana. Wakati mwingine tunamchukulia Mungu kama vile anahitaji sifa zetu, anahitaji midomo yetu, anahitaji nguvu zetu, anahitaji kwa sababu upendo ule wanasema unataka tu uitikio wa kumpenda kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na nini nini. Sasa somo la leo limetuweka wazi zaidi, yote hayo tunayafanya kwa sababu ni vyake,
Amina.
na sio kwamba akivikosa hawi Mungu, lakini ni vyake, na kumrudishia inamaanisha tunavipata vikiwa vinarudi kwetu vikiwa bora zaidi, bora zaidi.
Amina.
Labda Mungu atusaidie tunapoendelea kumrudishia sifa zake, upendo kwake, tunakuwa kama yeye zaidi, maana vinarudi kwetu. Yaani sio kama anavidaka anavimiliki, no, anavirudisha kwetu, kama ile mikate mitano tukimpatia, ikirudi kwetu inajaa vikapu vinabaki.
Amina.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Vyote ni vyako, sisi ni wako. Tunakupa mioyo yetu, tunakupa akili zetu, tunakupa kwa kuwa sio kwamba unavihitaji, lakini kwa kuwa Baba, hata hivyo tunaweza kuvifurahia vizuri kama vinarudi kwako na unavirudisha kwetu, ni katika jina lako Yesu.
Hallelujah.
Tunakataa Baba maroho yote ya udanganyifu, ukahaba, ukengeufu wa moyo unaopuuza upendo wako na vyote unavyotupa na kukimbilia kuvikamata badala ya kukurudishia Bwana, ili tuweze kukupatia sifa na lakini pia na wewe uweze kutupatia uzima zaidi. Tunakataa, tunakubali sasa upendo huu Baba. Bariki na mwenzetu pale na kila mmoja wetu ambaye anapokea neno hili, likambariki kwa jina la Yesu. Amina.
Amina. Karibu sana. Kesho tuna somo jingine zuri, siku ya Jumatano.
Amina. Amina.
Waitwao ni wengi bali wateule ni wachache.
Ni wachache.
Tutaenda kuona.
Haleluya.
Mungu akubariki sana.
Hapa hapa Temboni, Dar es Salaam. Karibu, tutakufikia kutoka hapa.
Dar es Salaam. Amina.